Mtazamaji, tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba uchunguzi wa mwanaharakati na hata mwalimu Albert Ojwang umebaini kuwa hakujiumiza kama ilivyodaiwa hapo awali. Timu ya wanapatholojia watano waliofanyia upasuaji mwili wake wamesema Ojwang alifariki kutokana na kushambuliwa na hata kupata majeraha mengi mwilini, wakithibitisha kuwa kifo chake kilisababishwa na ukatili. Sasa kutokana na matokeo hayo, wanaharakati wa haki za kibinadamu pamoja na chama cha wanasheria humu nchini LSK wameitaka serikali kuwachukulia hatua kali maafisa waliohusika na mauaji hayo.
It's arguable about whether it's sequential, but the time span, it's within a short time. It could be same time, it could be within 1 day, 2 days, or several days, but it's difficult to tell and date them, temporally, as in times of space.
A follow-up question. As an expert, I know the police gave some unreasonable reason as to why Ojwang died, saying he hit his head on the wall. As an expert and having examined the body, if that were to be the case, what signs would have been consistent with hitting one's head on the wall, and that the signs you've seen today completely dismiss that particular narrative?
Well, when we examine and when I examine the whole the pattern of the injuries, especially on the head, the bleeds, the hematoma that I found on the head, hitting against a blunt substance, a wall, would have a particular pattern, especially frontal bleeds. But the bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects, including the face, the sides of the head, and also the back of the head. When we tie up together with other injuries that are well spread in the body, including the upper limbs and the trunk, then this is unlikely to be self-inflicted injury.
Kwa heshima ambayo ninaheshimu nayo katiba ya nchi hii yetu ya Kenya, pamoja na heshima ninayopatia watumishi wa serikali ambao wanatumikia nchi hii yetu, nilipeana kijana wangu kwa heshima hiyo mkononi mwako, maana nilipata habari kupitia kwa watu uliowatuma waje wamchukue yeye. Baada ya kukabidhi huyu mtoto kwako, maana hawa ni watu uliowatuma tu. Leo hii matokeo inatokea kwamba mtoto wangu amekufa kwa majeraha ya kupigwa. Nahitaji unieleze kwa nini ulimuua mtoto wangu kupitia kwa sheria, ukaseme kwa nini ulimuua mtoto wangu. Alikukosea nini ambayo inagharimu kifo chake?